Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kinachoendelea kule Mauritania. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Sead Ramovic ametangaza kikosi cha wachezaji 11 watakaoanza katika mchezo wake wa siku ya leo, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakizisaka alama tatu muhimu kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda robo fainali, lakini si kinyonge hivyo kama ambavyo wengi wanavyozani. Kumbuka ya kwamba huu mchezo ni mchezo mgumu. Tayari wapinzani wao Al Hilal wamefuzu, lakini malengo yao ni kuweza kuhakikisha wanabaki kileleni mwa kundi hilo, na hivyo basi Young Africans wana kazi ya ziada leo hii kuzichukua alama tatu mbele ya kocha Ibenge, kocha wa klabu ya Al Hilal. Sasa kikosi kiko vipi ambacho leo hii kitakwenda kumenyana dhidi ya Al Hilal? Majembe kutoka Young Africans na kwenda kukutangazia hapa majina yao yote ninayo, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unatembelea katika chaneli yetu ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuungane mwanzo mwisho kuweza kujua kikosi cha leo ni kipi. E bana, bila kupoteza wakati, Young Africans wao kibarua chao ni kizito na wanapaswa kuweza kukivaa bila kuweza kuhofia chochote. Kumbuka ya kwamba tayari kundi lao alihitaji Young Africans kumuombea dua fulani sijui nini, kwa sababu tayari mmoja wao ameshaondoka katika mashindano ambaye ni TP Mazembe. Amebakia ni watu wawili, wachague mmoja wa kwenda mjini na Al Hilal. Ni nani hao? Sasa ni Young Africans na USM Alger. Yanga ana alama 4, USM Alger ana alama 8. Young Africans kama leo hii akiziokota alama za Al Hilal kwa mabao matatu, basi bila shaka shughuli Dar es Salaam itakuwa ni nyepesi kabisa, kwani Young Africans kama akifanikiwa hivyo, kwa sababu kwenye aggregate Young Africans anazidiwa magoli na hapa nazungumzia USM Alger. USM Alger ana faida magoli mawili huku Young Africans akiwa anadaiwa magoli mawili. Kama leo hii Young Africans akishinda kuanzia goli 3-0, basi bila shaka atakuwa na faida ya goli moja. Akija Dar es Salaam kucheza mchezo wake dhidi ya USM Alger, itampasa Young Africans yeye afunge bao moja tu katika mchezo huo na kuondoka na ushindi. Yani ashinde kwa ushindi wa bao moja tu utamwezesha Young Africans kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu tuangalie kikosi kiko vipi. E bana, golini mwalimu ameendelea kumsimamisha golikipa namba moja wa kikosi hicho. Hapa nazungumzia kikosi cha wananchi, si mwingine bali ni Djigui Diarra Claim Protector, akiendelea kusimama kwenye milango miwili kuhakikisha kwamba leo hii hawapitishi chochote cha magendo kutoka kwenye timu pinzani Al Hilal. Hivyo basi uwepo wa Djigui Diarra unafahamu ya kwamba ni moja kati ya magolikipa ambao wanaanzia mashambulizi chini, na unafahamu shughuli yake, amekuwa na muda wakati mzuri kabisa na Young Africans. Ametoka majeraha lakini akacheza mchezo mmoja, bado yuko fit kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo leo hii kazi yake itakuwa ni moja kuhakikisha kwamba Florent Ibenge hawapokonyi alama yoyote. Lakini beki namba 2 atasimama Kibwana Shomari. Unafahamu ya kwamba Kibwana Shomari amekuwa na wakati mzuri kweli kweli mbele ya kocha Sead Ramovic ni kama Kibwana Shomari amezaliwa upya mara baada ya kuweza kupewa michezo kadhaa ya kucheza hapa, ameonyesha kitu cha kitofauti kwamba benchi ambalo alikuwa akiweza kupigwa na kocha Miguel Gamondi hakuwa hanastahili kwa kile ambacho anachokifanya uwanjani. Leo hii anaanza Kibwana Shomari kwa sababu Attohoula Yao Kouassi katika upande wake anakosekana na amebaki Dar es Salaam kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika michezo iliyopita. Kwa hiyo Attohoula Yao Kouassi hatakuwa sehemu ya mchezo huu, atakuwepo Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atasimama si mwingine bali hapa unazungumzia Shadrack Isaboka. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambayo ina mwendo kweli kweli, inatembea. Yaani unaweza kusema ya kwamba kama ni pikipiki basi pikipiki ya aina fulani hivi ambayo ina mbio kweli kweli. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza pia nafasi za magoli wanapofika katika lango la mpinzani, wamekuwa na uwezo wa kuweza kutoa assist vizuri kabisa. Kwa hiyo Isa Shadrack Boka utakwenda kushuhudia akiweza kuanza katika mchezo huu. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama Ibrahim Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, amekuwa kweli kweli na wakati mzuri kwa kipindi cha hivi katikati hapa, kidogo alipata changamoto ya red card na nini, lakini kwa sasa akili imekaa imetulia kabisa ikifikiria mchezo huu wa Ibenge. Kwa hiyo shughuli yake itakuwa ni moja tu kuhakikisha kwamba ulinzi unazingatiwa, magendo hayapiti kweli kweli kwa siku hii ya leo. Lakini akisaidizana na captain wa mchezo, nazungumzia Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye anatumia akili, pasi zake ndefu lakini ni zile zenye kimo cha chini kuweza kuwafikia, yani navunja viungo vyote kwenda kumfikia namba 8 na namba 10. Utakwenda kushuhudia leo hii zikiweza kupigwa kwa ubora mkubwa kabisa. Lakini ukija katika upande wa viungo, mwalimu ameanza na namba 6. Hapa anazungumzia Khalid Aucho. Nafahamu shughuli yake. Khalid Aucho amekuwa na nyakati njema kweli kweli na kikosi cha Young Africans, na unafahamu shughuli yake eneo la katikati pale anavyojua kuweza kulimudu kwa dakika zote 90. Hata unaweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya TP Mazembe alivyoua viungo vyote vya pale katikati, akabaki yeye mwenyewe akiweza kufanya ya kwake. Kwa hiyo leo hii pia tarajia hilo likiweza kutokea katika mchezo dhidi ya Al Hilal. Kwa upande wa namba 7 anasimama si mwingine hapa, wanazungumzia Pacome Zouzoua akiweza kusimama katika eneo la namba 7. Si ushangae kwa sababu Pacome Zouzoua ana uwezo wa kucheza katika maeneo ya winga zote mbili. Hapa anazungumzia namba 11, namba 7, kote anapita, na anapokuwa uwanjani si rahisi kugundua kwamba Pacome Zouzoua anaweza kuwa namba 7 kwa sababu huwa anafanya mabadilishano na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza winga kwa wakati huo. Unaona bana. Kwa hiyo atakuwepo katika eneo la namba 7 akiweza kupitia upande huo. Lakini kwa upande wa namba 8 mwalimu ameanza na Duke Abuya. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya vijana ambao wamekuja msimu uliopita mbele ya kocha Miguel Gamondi wakaaminika, na mbele ya Sead Ramovic ameendelea kumwamini zaidi na kumpatia mechi nyingi. Pengine anataka kukiona kitu cha ziada katika mchezo huu wa leo hii. Lakini kwa upande hapa unazungumzia wa namba 9, mwalimu ameweza kumpa nafasi Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wafungaji bora katika hapa nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa kile ambacho waliwahi kukifanya kwa kipindi cha nyuma. Prince Dube anaendeleza moto wake katika michezo iliyopita, michezo mitano, akiwa na mabao yake matano, ukiweza kushuhudia assist mbili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambapo Prince Mpumelelo Dube akiweza kufanya yale ambayo ameweza kukabidhiwa. Huku namba 10 atasimama Stephane Aziz Ki. No doubt kwa kiwango cha Stephane Aziz Ki na umuhimu wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ila lina ubishi. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Clement Didier Mzize, shuti kali, mashuti makali, ni mwendo tu wa kuweza kuwatungua. Atakuwepo katika mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa zote.